Uliota ni ilijirudia muda mrefu, kipindi hicho cha nyuma kidogo. Kwanza ilianza wakati bado hujaingia kwenye ndoa. Alikuwa anakuja mtu kwenye ndoto zako wakati unalala. Ni mtu unayemjua, ni mtu wa ndugu yako karibu sana, nalala naye.
Ndio.
Sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sitaji kusema ni nani, lakini wa karibu sana, yani sana sana.
Ndio baba. Ndio baba, naomba nisaidie.
Na usiseme ni nani kwa sababu ni aibu kwangu. Yaani aibu hata kuizungumza. Mimi ndio maana nimesema wa karibu sana, yani sana. Kwanza mtu uliyekuwa unampenda sana kwa moyo wako, wa karibu sana. Na hiyo ndio iliyokaa kwenye tumbo kule. Hauwezi hakuna cha uzazi hatufanyeje. Sio kitu kingine, hii ni roho. Na wewe mzee unanisikia, kwa jina la Yesu Kristo, toka humo ndani. Na mapando yote uliyoweka humo ndani na kuamuru, toka humo ndani kwa jina la Yesu Kristo. Na mapando yote hayo naamuru kwa jina la Yesu Kristo, achia tumbo hilo. Achia tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Achia tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Sumu zote ulizoweka ndani, hizo mbegu za uharibifu uliojaza kwenye tumbo hilo, inayoleta uvimbe ndani ya tumbo hilo, inayotafuna kila siku, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Siwezi nikakubali ubaki humo ndani. Kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utoke. Unatoka kama damu, unatoka kama nini, mimi sitajali. Lengo ni kwamba ukapate kutoka humo ndani. Kwa jina la Yesu Kristo. Leo nakutoa kwa jina la Yesu Kristo. Ngoka humo ndani. Ngoka ndani. Ngoka humo ndani. Toka kwenye hilo tumbo. Kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka. Kwa jina la Yesu Kristo. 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 Haya, toka. Toka nje. Toka nje. Kwa jina la Yesu Kristo. Unatoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Hauwezi ukanidanganya. Mimi nakuona. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ngoka kwenye tumbo hilo. Kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Lazima utoke. Nasafisha hilo tumbo leo. Nasafisha hilo tumbo leo. Nasafisha hilo tumbo leo. Huu uchafu lazima utoke. Huu uchafu lazima utoke. Kwa jina la Yesu Kristo.
Mwokozi, waweza, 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 Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza, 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 Mwokozi.
Jina la Yesu Kristo. Huu uchafu lazima ung'oke leo hapa. Ndio hiyo mwisho wako kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo. Nafasi tena. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Naomba tumbo lako upya, natengeneza maisha yako. Tengeneza tumbo hilo kwa jina la Yesu Kristo. Na huu uchafu na kuamuru, ni wakati wako wa kutoka kwenye mwili huu. Amina. Unaishi kwa sababu unakoona unakokaa kwako unateremka, sio unateremka, sio unapanda, kama unaenda shuleni. Yaani ni karibu na kwako. Yaani kwenu ni karibu na kwako.
Ndio.
Na kwa sababu kwenu ni karibu na kwako, maamuzi mengine ya kwako binafsi, mpaka unajikuta kwa wakati mwingine unatoa maamuzi ukadhani ya kwamba una uwezo wa kwenda kwenu unavyotaka, una uwezo wa kufanya unachokitaka. Naomba nikushauri, ukishaolewa umeolewa.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Kwa sababu kuna muunganiko ambao umetoka kwenu. Na sitaki kuzungumza sana. Naomba nikukumbushe kitu kimoja. Ukiwa njia Ya kutoka panako shule idara ya maji unateremka hivi. Kuna kama unateremka kuna maduka, alafu pembeni naona nyumba, na nyumba hiyo kulikuwa na Mwarabu mmoja alikuwa anaishi kule. Mwarabu. Unanielewa?
Ndio.
Unamjua huyo Mwarabu? Unamjua?
Ndio.
Sasa sihitaji kufunua zaidi hapo, nifunike hilo. Lakini hapo ilileta uharibifu wako, na hii ndio inayokusumbua hapa mpaka leo. Umenielewa?
Nisaidie.
Lakini umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo najua umeificha muda mrefu, lakini mimi sitaiendelea zaidi hapo. Ila ukaombe toba kamili pale ili Mungu akusamehe, kwa sababu hii roho imetoka kwao kule Kirumba kuja kukutafuta. Kwao Kirumba. Kwao ni Kirumba, walikuwa wanafanya biashara ya ni kama hoteli ndio walikuwa wanafanya.
Ndio.
Kwa hiyo hii roho imetoka huko. Siwezi nikasingizia wazazi wako, hii nakusingizia wewe. Lakini nataka nikuombee ili hii kuachie. Unaamini kwamba unaweza kuachiwa?
Ndio.
Kwa sababu kuna kitu alikuambia mkiwa umekaa kwenye mawe pale. Nisiendelee zaidi hapo. Naomba nikuombee. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, toka kwenye mwili huu. Kwa jina la Yesu Kristo, hii ni amri na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ng'oka kwenye mwili huu. Ng'oka kwenye mwili huu. Unanisikia? Unanisikia? Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo. Hii ni amri. Kwa jina la Yesu Kristo.
Naweza.
Naongea na wewe popote ulikojificha humo ndani. Natangaza moto kuanzia kichwani mpaka kwenye nyayo za miguu. Kwa jina la Yesu Kristo, lazima utoke leo ukang'oka kwa jina la Yesu Kristo. Ulimpandia hivi vitu kwa ajili ya kutumia maisha yake, nyota yake, ukampandishia hasira na kiburi, na leo na kuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utoke kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, ng'oka mwili huu, ng'oka mwili huu kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, lazima ung'oke. Utamwacha maisha yake, utaacha maisha yake, na usiwe na nafasi tena kwenye mwili huu.
Magumu, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza
Yesu Kristo. Achia tumbo hilo na kufunga sasa kwa huru. Yesu Kristo, achia maisha yake kwa huru.
mambo
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Funga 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hasira nyingi. Ana hasira. Hasira. Jua Mungu atamtengeneza. Hasira, yaani hasira zilizopanda